Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tunafahamu msanii Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Zuchu hivi juzi kati wamekuwa ni watu ambao hawana maelewano mazuri, na hiyo yote ni kutokana na mchepuko wa msanii Diamond Platnumz mrembo Rita kuvujisha message nyingi sana pamoja na video akionyesha ni kwa namna gani yeye binafsi anamiliki msanii Diamond Platnumz. Mpaka leo hii hatujafahamu mrembo Rita kuna kitu gani ambacho anakitafuta kwa Zuchu, kwa sababu ni kama vile anautafuta ugomvi lakini pia anamchokonoa tu ili mradi Zuchu aongee kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mpaka dakika hii tunaweza kusema tunampongeza sana Zuchu kwani amekuwa ni mwanamke mkimya sana pale anapoona mtu anataka kumuingilia au kutumia jina lake ili mradi apate umaarufu, basi yeye binafsi amekuwa ni mtu wa kukwepa changamoto kama hizo. Hivi tunaweza kusema kwa asilimia kubwa sana amefanikiwa kumdhibiti mrembo Rita kwa ukimya ambao ameweza kuonyesha. Sasa baada ya sakata lile kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii likionyesha ni kwa namna gani mrembo Rita amemtukana matusi mengi sana mwanadada Zuchu, na wengi tulishuhudia ujumbe ambao Rita aliuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Basi ni ujumbe wa karaa sana, na mtu yeyote ambaye anajitambua au anahisia kama Zuchu tulifikiri labda huenda akiona ule ujumbe ni lazima tu ataamua na yeye kumjibu au kurudisha mashambulizi kwa mrembo Rita, kwa sababu ule ujumbe ulikuwa ukimuhusisha mpaka mama mzazi wa Zuchu, yani Khadija Kopa. Yani Rita alifikia hatua ya kumtukana Zuchu, kumtukania mpaka mzazi, yani imemtukana mama mzazi wa Zuchu. Lakini Zuchu yeye binafsi aliamua kuwa kimya, lakini pia kuamua kuwa busy na mambo yake, na mashabiki wengi sana wamempongeza Zuchu kwa hilo, kuwa ni mwanamke fulani hivi ambaye anaweza kucheza na akili za watu. Rita ameongea sana na kubwabwaja kwenye mitandao ya kijamii akishirikiana na Mange Kimambi, lakini yeye Zuchu ameamua kukaa kimya wala hajaamua kurudisha mashambulizi yoyote. Ameamua tu kutulia. Sasa watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu penzi hili limefikia wapi, nini ambacho kinaendelea kati ya Zuchu pamoja na msanii Diamond Platnumz. Zuchu anaweza kweli kumsamehe msanii Diamond? Na huku ukiangalia sakata la Rita, yeye Diamond ndiye chanzo, kwa sababu bila kuchepuka na Rita basi haya matatizo yote yasingetokea, angeamua tu kutulia na Zuchu. Lakini Diamond Platnumz tunaweza kusema yeye na yeye ni mwanaume, tabia za kiume bana bado zinatembea katika mishipa ya damu yake, na kama tunavyojua watoto wa kiume bana wamekuwa tofauti sana, wamekuwa wanawatesa wadada wengi, na hiyo yote ni kutokana na ile namna ambavyo wameumbiwa tamaa. Sasa huwezi kujua Diamond kwa Rita alifuata tu tamaa, lakini yeye Rita aliamua kumtumia na kumfanyia blackmail kwa kubaki na meseji pamoja na video, ili mradi tu siku Diamond akijichengesha bana yeye aweze kumwanika kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo Rita tulishuhudia ambavyo alifanya. Sasa swala kubwa zaidi siku ya leo msanii Diamond Platnumz ameamua kumfanyia surprise kubwa sana mrembo Zuchu. Zuchu alikuwa studio ana rekodi. Sasa Diamond bana akaamua kwenda kumfanyia surprise. Diamond aliingia pale studio na maua pamoja na zawadi nyingi sana kwa ajili tu ya kumuomba msamaha Zuchu kwa kile chote ambacho kimetokea, kwa sababu unaambiwa baada tu ya Rita kumshambulia Zuchu kwenye mitandao ya kijamii ni kama vile Zuchu alipunguza mawasiliano na msanii Diamond Platnumz, lakini Diamond bana ni mtu ambaye anampenda sana Zuchu licha ya mambo yote ambayo yanatokea, lakini tunaweza kusema haya mahusiano bana ni mahusiano fulani hivi ambayo yana upendo ndani yake. Unaweza kuona Diamond kwa namna fulani hivi ambavyo anamfanyia Zuchu, basi unaweza kuona kuna upendo ndani yake kati ya hawa wawili, ni watu ambao wanapendana sana. Sasa Diamond baada ya kuona lile sakata la Rita na Zuchu, yani Rita kumtukana Zuchu kwenye mitandao ya kijamii bana ni kama vile mawasiliano na yake na Zuchu yakapungua kwa kiasi fulani. Sasa siku ya leo akaamua kumfanyia surprise msanii Zuchu. Yani Zuchu alikuwa studio na rekodi, hakufahamu kama Diamond anaweza akafika hapo studio, lakini unaambiwa msanii Diamond alifika pamoja akiwa na maua, lakini pia zawadi nyingine nyingi sana ambazo Alikuwa nazo ili mradi tu aweze kumfurahisha Zuchu. Sasa Zuchu baada ya kumwona msanii Diamond amekuja kwa ishara ya upendo, basi unaambiwa alishindwa kujizuia, akamkumbatia msanii Diamond na kuamua bana kumpiga mabusu namna fulani hivi, na tunaweza kuona ni kwa namna gani Zuchu yeye binafsi ameamua kumchagua msanii Diamond licha ya mapungufu yote hayo ambayo yanatokea na kutukana kote huko, lakini yeye binafsi ameamua moja kwa moja kutulia na msanii Diamond Platnumz. Unaweza kuona mfano rahisi, tangu Zuchu ameanza kuwa star au tangu Zuchu ameanza sanaa ya muziki, hakuna mwanaume yeyote ambaye aliwahi kudate na Zuchu. Tangu tu Diamond atangaze wazi kuwa huyu ni mpenzi wangu, bana, tunaweza kuona Zuchu ni kwa namna fulani hivi ametulia kwa kiasi kikubwa. Hatujawahi kusikia skendo yoyote, labda Zuchu yupo na mtu fulani au Zuchu amekamatwa hoteli fulani akiwa na mwanaume wala nini. Lakini tumeweza kuona ni heshima kubwa sana ambayo Zuchu anampatia msanii Diamond Platnumz, licha ya Diamond Platnumz kufanya mambo mengi sana mabaya kwa Zuchu, lakini yeye binafsi amekuwa ni mwanamke wa pekee yake ambaye anampenda sana msanii Diamond na ameamua kutulia naye moja kwa moja. Sasa baada ya hiyo surprise ambayo Diamond amemfanyia siku ya leo Zuchu hapo studio, bana, watu wengi sana wameonekana kufurahisha na hiyo video, lakini pia wengine mashabiki wakiwa wanadai kuwa bana, Diamond hatukuelewi, yani wanalalamika kwa nini Diamond anaonekana anampenda Zuchu lakini kwenye swala la kumuoa bana hataki kulisikia. Ni kitu gani ambacho kinaendelea kwenye kichwa cha msanii Diamond Platnumz? Lakini mashabiki wengine wakiwa wanadai kuwa Diamond anamtumia tu Zuchu kwa sababu Zuchu anaingiza kipato kikubwa katika record label ya WCB Wasafi, na kama Zuchu angekuwa haingizi kipato kikubwa, basi huenda msanii Diamond Platnumz angeamua kumwacha aondoke aende zake. Lakini unaweza kuona Diamond amekuwa akimng'ang'ania sana Zuchu, lakini pia akitamani kuendelea kukaa karibu naye. Lakini pia tunaweza kusema ni kapo ambayo imedumu kwa kipindi kirefu, tofauti na kapo zingine ambazo Diamond Platnumz aliwahi kuwa nazo hapo nyuma, ukiachana na wale wanawake ambao amezaa nao. Basi unaweza kuona Zuchu kwa kiasi fulani amekuwa na mvumilivu wa hali ya juu sana. Lakini pia mashabiki wengine bana wakiwa wanatoa ushauri kwa Zuchu kuwa kama Diamond anazingua, bana, hebu naenda kaolewe na mwanaume mwingine. Sasa unaweza kuona kuna mawazo ya watu tofauti tofauti kuhusiana na hii kapo, wengine wakiwa wanaifagilia, lakini wengine wakiwa wanamponda Diamond, lakini wengine wakiwa wanamshauri Zuchu aachane na msanii Diamond, kwani ni kama vile Diamond anampotezea muda wake, wala hawezi kabisa kumuoa. Hiyo surprise imezua gumzo kubwa kwenye mitandao ya kijamii, kwani Diamond amekuwa mara kadhaa akimfanyia surprise Zuchu pale tu anapoona Zuchu hayupo sawa. Na siku ya leo tunaweza kusema Zuchu itakuwa ni siku nzuri sana baada tu ya Diamond kumfanyia surprise ya kumvamia hapo studio. Tuachie maoni yako chini ya comment section.